Uongozi wa Bunge la Seneti umepewa changamoto ya kutangaza msimamo kuhusu suala la maseneta kuwawakilisha viongozi wa kaunti mahakamani, hasa kuhusu masuala ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi.
Hoja hiyo imeibuka tena kufuatia maseneta wawili kufika kotini na kuwa wawakilishi wa gavana Mike Mbuvi Sonko kotini.
Wakati gavana wa Nairobi akijibu mashtaka katika mahakama ya kukabiliana na ufisadi, alikuwa anawakilishwa na kundi la mawakili. Lakini kuwepo kwa kiongozi wa wengi wa bunge la Seneti Kipchumba Murkomen na kiranja wa wachache Mutula Kilonzo kuliibua maswali. Wawili hao ni viongozi katika bunge la Seneti na bado wanatekeleza majukumu yao ya uwakili.
Members of the LSK, they are entitled to represent their clients. But once they make the decision to represent their clients, then there is a presumption that they have entered into an advocate-client relationship.
Japo huo ni ukweli wa mambo, wateja wanaowakilisha wanaacha wengi kuwa na wasiwasi.
If you're a state officer, gainful employment includes those responsibilities that are inherently incompatible with your duties as a public officer. I cannot again imagine a duty that's more inherently incompatible with that of a state officer than a state officer who sits in an oversight responsibility going to represent a person who is charged with a matter that over which they would carry out oversight responsibilities.
Are these particular lawyers who are also senators able then to deliberate on those matters that involves their client as impartial senators?
Suala hilo limekuwa mjadala sio katika kesi inayomhusu gavana wa Nairobi bali pia katika kesi za awali ambapo maseneta ambao ni mawakili wameendelea kutekeleza shughuli zao za uwakili. Kwa mfano, James Orengo amekuwa wakili wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na pia amemwakilisha gavana wa Busia Sospeter Ojaamong katika kesi ya ufisadi.
In this case, there clearly is likely to be a conflict, and I think there's going to have to be a very serious conversation, probably within the Senate, as to whether these particular senators are able to participate in those debates when they have taken on the role.
Uongozi wa bunge la Seneti sasa unajipata ukiangaziwa huku umma ukitaka ujitokeze waziwazi kuhusiana na suala hili.
I think it court and ask the question whether in those circumstances the right to legal representation can be trumped by other provisions of the Constitution. I think it's a matter that requires determination. By the way, even by the Senate itself, and if the Senate does not make a decision that is consistent with the Constitution, I think it's a matter that requires direction of the court.
Brenda Wanga, NTV.